Hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Katika maisha ya mwanadamu, kama kanisa, we are called to serve others. Tumeitwa tutumikie wengine. Kama kanisa, kama viongozi, Mungu ametuita to give other service with humility. Na Mungu amekuwa so humble na mpaka kaenda ya aibu. Kufa kifo aibu, na yeye ni Mungu. He was resurrected. So number one, the principle is greatness is not in power, is not in position, but the greatness it is in serving other people. Bwana asifiwe. Unapowatumikia wengine, wewe unainuliwa. Na msomaji mmoja akasema, somebody called Mahatma Gandhi akasema, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. When Mahatma Gandhi anasema kwamba ati njia ya kujitambua wewe mwenyewe ni njia ya wewe kuweza kuwatumikia wanadamu wengine. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Jambo lingine ambalo Yesu alionyesha, another issue, ni kwamba Jesus showed servant leadership. He showed servant leadership. Alienda kutumikia wanadamu badala ya kutumikiwa. Jesus himself, he went to humanity, he came from heaven, he died on the cross to serve humanity, even those sinners, because he is a humble and a servant leader. Bwana asifiwe. Salimia kwa jina la Yesu. The principle of leadership in God's kingdom is not being served, but serving others as a role model. So as leaders, kama kanisa, ni kutumikia wajane, kutumikia yatima, kutumikia the less fortunate in the society. Mahali ambayo Mungu ametuweka as leaders in the church, as political leaders, wherever we are, God has given us a task to be a role model and to serve the less fortunate. Salimia kwa jina la Yesu. That was the principle of Jesus. That was the principle of Jesus. Mtu ambaye anaitwa Luther King akasema, life is most persistent and urgent question is, what are you doing to others? That's what Martin Luther King Jr. said. He said, life's most persistent and urgent question is, what are you doing for others? As leaders in the church, as leaders in the locality, as leaders in the national portfolio, the most thing ambayo huyu mtu anasema, tumefanya nini kwa wale wadogo? You remember wakati yule mtu ambaye alikuwa amepigwa na wakora, kuhani akaja akamuona akapita. The priest also came and he went, but came a business person who was going to Jericho. Alipomkuta huyu mtu, kumbuka kwamba the priest alimpita na labda alikuwa na Biblia. The Levite came and passed by, and he knew the law. He could recite the whole Old Testament, but he went and passed by the person ambaye alipigwa na wakora na akamwacha. Lakini mtu ambaye alikuwa hata sio Myahudi akakuta yule mtu amepigwa na amelala. He took the guy, he started nursing him, na akaenda to the inn, akamwambia mtu, yule mtu huyu ni mgonjwa, nataka mtibu yeye katika magonjwa yote. Ninaenda safari ya biashara, nitakaporudi uniekee bill ya hospitali nami nitakuja kulipa. The Bible is saying, let us serve people regardless of whom they are, regardless of the tribe, regardless of the class. Let us be servant leaders who serve people. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu ametuambia tukiwa viongozi wa kanisa, viongozi wa maeneo. Bwana ametuitia to be a role model by serving people. In our societies kuna wajane. In our society hata kuna watoto ambayo wanashindwa kwenda katika shule na wamepita. Let us be people who have humane, wanaosaidia wale wasiojiweza. That is the purpose that God called us in this world. Ndio Mungu ametuita usaidie mtu. Mtu ambaye anaenda Mother Teresa akasema, a life not lived for others is not life. Life not lived for others. Maisha ambayo hujaishi kwa sababu ya watu wengine sio maisha. Not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Hatuwezi labda kusaidia mtu kwa mambo makubwa, lakini kwa ile ambayo kidogo Mungu amekupa nafasi, saidia yule mtu. Who is your neighbor? The neighbor is somebody who is in need in your society, in your church, in your nation, in your village. That is your neighbor. Msaidie. That is the life. Kama hujaishi maisha ya kusaidia, basi nasema huyu mama anasema basi haujaishi maisha. Haujaishi maisha. So we are called to have a character of servant leadership. Number 3, love, serve with love, sacrificial love. Principle ambayo Mungu ametuambia, God loves us sacrificially na akatupatia mwana wake Bwana Yesu. Love ina serve even your enemy. Jesus knew that Judas will betray him. Alijua kwamba Judas ataenda kumshitaki na ashikwe na apelekwe msalabani. Yesu alijua kwamba Petero ataenda kumkana, lakini bado alimwambia Petero, lazima Petero nikuoshe mikono yako. Bwana asifiwe. Alimwambia hata Yudasi ambaye alienda kumsaliti aende kaburini, bado alimuosha miguu ya Judas. As a church, we are called to serve even our enemies. Mwambie rafiki yako, serve your enemies and love them. That is a sacrificial love that ambaye Mungu ametupatia. Kama wale wanaojua Mungu, serve your enemies. Serve those who hate you. Because when you do so, ni kama umewekea kaa la moto katika vichwa vyao. Nisalimie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. What are the benefit? Napomalizia. What are the benefit when we serve him with humility? Number one, there is exaltation. James 4:10. Sema kwamba when we serve others, when we are humble to serve others, we shall be exalted. Tunapo wengine Mungu kuinua katika maisha yako. Mtu anaitwa Dag Hammarskjöld ambaye ni alikuwa a former UN Secretary General akasema, the more faithfully you serve, the smaller you become in your own eyes, but the greater in the eyes of others. Listen, this man will say, the more faithfully you serve, the smaller you become in your eyes, but the greater in the eyes of others. Jesus gave us a good example. Bwana ametupatia mfano mwema mzuri kwamba alienda chini kaburini akaserve watu, akaenda kwa wenye dhambi akaongea na wao, Mary Magdalene, na akaokoka akamfuata Bwana Yesu. Jesus ali mingle with many people, hata wale wako chini.
But he is exalted above angels, above everything else. Mungu alimuinua na akashinda mauti, akashinda kifo, because Jesus used to be humble and God exalted him. Number two, when we work and serve others with humility, we serve servant leadership, and with sacrificial love, we shall get favor and grace from God. That's 1 Peter 5, 5 and 6. Unaposaidia wengine, your star will rise. Unapowainua wengine, hata wanyonge. The Bible says kwamba, Biblia inasema ya kwamba, he who lends to the poor, he who gives to the poor lends to God. Anayemsaidia aliye na hitaji, yeye amemkopesha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Unaposaidia, Biblia inasema kwamba ni kama umeenda kumkopesha Mungu. Na Mungu huwa hakai na deni ya mtu. Amwambia mtu Mungu hakai na deni ya watu. Yeah, he does not stay with our debts. So that is, we shall get grace and favor before God and before men. Number 3, we shall get honor. Tutapata kuheshimika. That's Proverbs. Proverbs 18:12. Nasema kwamba when we serve others, when we serve others, tunapotumikia wengine tunapata kuheshimika. Kumbuka yule mtu alisema kwamba ninapoendelea kutumikia wanadamu, mimi naangalia ni kama niko chini, lakini macho ya wanadamu ninaonekana you are a great person. So when we serve the Lord with humility, tunaambiwa kwamba tutapokea heshima, utaheshimika kila mahali. Unaposomesha watoto wataenda ng'ambo, watakuja kusaidia yule mzee aliyenisaidia, yule kiongozi aliyenisaidia, I will water him. Anayemwagia wengine maji, naye maji anamwagiwa. Bwana asifiwe. Number 4, when we serve others sacrificially, with love, with humility, tutakuwa wabarikiwa, tutabarikiwa. God will bless us. God will bless us. Tunapofanya mambo mazuri kwa watu wengine, kuwafikia watu, kuwajenga, kuwafungulia milango, God also will open our doors. God has called us to serve him in this nation. God has called us to serve him in the church. And service to humanity is service to God. Unapofanya jambo lolote kusaidia mtu mwanadamu, sio mwanadamu unamtendea, bali unamtendea Mungu. Kupikia wote katika kanisa, katika maisha yetu, Mungu ametuita ili tuwe msaada kwa wengine. Be a ladder, wengine wafike mahali na Bwana atakuinua. Yesu amesaidia wengi na kaburi ikashindwa kumshika, kaburi ikamwachilia. Alienda for those who are most in need. Alienda kwa wakubwa, alikaa na kila mtu. He knew to sit, to walk, to talk and to mingle with everybody. So God, Mungu anasema siku ya leo tuweze kufanyia Mungu kazi katika level ambayo uko. Make a change, make a change. However small a change you can make, make that change. In the choir, make that change. In intercession, make that change. In the school you are, make that change. In the society you are, make that change. In the level you are, make a change. Make a change. Hiyo ndio Mungu ametuitia katika taifa la Kenya, katika maisha yetu. Let us be servant. Let us be servant. Because Bible inasema kwamba he who humble himself, anayejishusha naye atainuliwa, anayejinyenyekesha mbele za Mungu naye Mungu atamuinua siku moja, naye Mungu atamketisha katika kiti pamoja na wafalme. Bwana asifiwe. Nataka tusimame kwa jina la Yesu. I want us to have a word of prayer katika jina la Yesu Kristo. Tumependa kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tusimame wote kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Tushukuru Mungu. Bwana leo Yesu leo amekuita wewe katika zamu yako. Ma wewe unafanya nini? Make a change in your society, make a change in your church, make a change in your family, make a change as a husband, make a change as a wife, make a change as a child, make a change wherever you are. When all of us make a change, Somebody said somewhere, don't ask what is the nation doing for me, but say instead, what have I done to the nation? Ndio Mungu anatuita kila mmoja akifanya jambo fulani, taifa la Kenya litainuka, utakuwa mbele. When we see, when we go to school, tunapoenda kufanya ukulima, tunapofanya biashara, we build together. Mungu anasema tufanye kazi, tuwatendee wema hata wale ambao they are less fortunate in our society. God is calling us to be a hand. God is calling us to help each other. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na wewe Baba ubariki milele. Asante kwa sababu ya viongozi ambaye Bwana umetupatia mchana wa leo. Baba, twanyenyekea tukuinua jina lako katika jina la Yesu. Tuwezeshe kama kanisa, tuwezeshe kama viongozi, tuwezeshe kama taifa la Kenya, tuweze kuungana, tuweze kusaidia kazi ya wanadamu ambayo Mungu umeweka katika hatima na katika himaya ya maisha yetu. Kwa hivyo Bwana nakuuliza ukaweze kutusaidia, maana Mungu unaposaidia wengine, tunapofanya kazi ya wanyonge, tunapofanya kazi waliodharauliwa, walio chini, wagonjwa, wajane na hata yatima, tumekufanyia wewe kazi Baba, katika jina la Yesu. We are born, we are living to make a difference in the nation of Kenya, in Africa and the whole world. Ndipo Bwana umetuita tukafanya kazi yako kama viongozi wa makanisa, kama viongozi wa kisiasa, kama viongozi wa serikali, kama viongozi katika maeneo yote Bwana, katika viwango vyote, hata katika makanisani, tuwe watu wanaosaidia wengine, wanaopeana service katika wale wanahitaji. Tunakushukuru Bwana Yesu because ulienda ukaosha wanafunzi wako miguu, miguu iliyokuwa ni michafu, lakini ukanyenyekea zaidi na ukaenda mpaka kaburini na ukashinda kifo na mauti, na leo unatawala milele. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kibali ambao umetupatia siku ya leo na kuwa na viongozi wetu. Endelea kuwalinda, endelea kuwapigania, endelea kuwapa kibali hata wanapofikia, even to the humblest of humble, so God, unaomba neema yako iwe juu ya maisha yao Bwana, anga yao Bwana ikafunguliwe Mwokozi, katika jina la Yesu. Wanapotembea kila mahali, katika ndege zao, katika magari yao, katika hali ya usafiri, tunakiri damu ya Kristo ikapate kuwalinda katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja aliyefika, asante kwa wazee, asante kwa wamama, asante kwa vijana, asante kwa viongozi, asante kwa kanisa, hata wale ambao wako na mahitaji. Wengine wanahitaji karo, naomba ufungue mlango. Wengine Baba ni wagonjwa, ukawaponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, tunahimidi jina lako, tunakualika uwe pamoja nasi, tusaidie Baba wa mbinguni, jina lako libarikiwe. Inua kanisa lako ulilonunua kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Tunaalika Bwana damu yako ikatawale maisha yetu, mawazo yetu, akili zetu, roho zetu na nafsi zetu, na kesho yetu ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru Bwana, tusaidie Bwana ili kuwa mkono kwa wengine. Asante Mwokozi, tunakuinua, tunasema ni asante. Na katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, waseme amen. Sasa keti kwa jina la Yesu. Naomba tukae kwa jina la Yesu. Napopeana hii maki hii, ningependa tu kuongea viongozi wetu, tunawakaribisha kwa jina la Yesu kwa mikono mikunjufu. You can see our humble background where we are, how we are, our humble background, but however humble we are, mmekubali kuwa pamoja na siku ya leo. I'm really humbled to the doldrum, down to the doldrums. I'm really humbled to have you siku ya leo. Naona Mungu ametubariki. Tunawaheshimu sana na tunawapenda katika jina la Yesu Kristo. Tazidi kuwaombea katika kila jambo, na Kama kanisa tuko pia na watoto ambao hata kuna mmoja ambaye anafanya masters, one of our churches members, and he needs some support kusaidika aende asome, aendelee kusoma. Hata ni mtoto ambayo ni is a, no, a child without a father, na anatia bidii. Tuko naye hata kanisani pia anajaribu. He's now doing her masters. So with your support najua kwamba Mungu atusaidia na najua Mungu atubariki. Pia tuko na mpango ya kuweza kujenga hilo kanisa letu, na si vibaya pia kuomba mikono yenu kwa jina la Yesu. Kama pia mchungaji mimi, kuna wachungaji ambao tunafanya huduma makanisa zaidi ya 30, na tungependa pia kufanya huduma outreaches. Hizi tena tunaweza kuazima kama God will enable you in a way to support us with even a van to take them and PA systems. Itakuwa ni baraka kwa jina la Yesu. Tuomba tu kwa unyenyekevu, ama also pia nyinyi watumishi wa Mungu. Siku ya leo ni siku ya kuabudu Mungu na kunyenyekea na kusikia maneno ya busara siku ya leo. So with less or more ado, let me welcome the protocol officer who takes from me. And this I beg to rest my case here in the name of Jesus. Naomba tu watumishi wa Mungu. Pia namtambia pia Susan. Susan, simama tu, nataka kumtambia huyu Susan anafanya na kaunti, lakini tumeungana naye vizuri, pamoja na wazee wa hii area, we mobilize tukajenga hii shule ambayo mnaona hapa. This is a school, is a public school ambayo tumepata well wishers kama wazee wa hii area hii, na tulikuwa na mama pia na Masai. Nafikiri pia ni wa anafanya, wana mambo ambayo anafanya. May God bless you. Asante sana Bishop ambao umefika. May God bless you. Na wachungaji wote wamefika na watumishi wa Mungu, na waheshimu sana kwa jina la Yesu. Wamama ambao wamefika na wazee ambao wamefika kuabudu Mungu pamoja nasi, ninawaheshimu katika jina la Yesu, ninawapenda kwa jina la Yesu. Bwana awabariki sana. So number 2, our able senator, welcome my friend. Nasema picha moja sana anapokuja. Senator pia you did empowerment of women in this area. I mean, thank you very much. Wamama wanakula mayai. Courtesy of you. May bless you. You are humble man to that. May God bless you.
Thank you. Thank you, my brother, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Enda suba.